Tanga, jambo la kikatiba hili limekuleta. Namna mambo yanavyoenda, unaona fahari kiasi gani kwako kuwa sehemu ya wanaoenda kuidhinisha hili jambo?
Kwetu sisi Mara tunaweza tukajivunia sana kwa kipindi hiki, kwa maendeleo ambayo yameonekana, na bahati nzuri tunakwenda kwenye uchaguzi wa kuweza kuchagua viongozi wetu tena wa TFF tukiwa katika mafanikio makubwa sana. Tunaweza tukasema ni mafanikio ambayo kila mtu ambaye anaamini katika mpira angetamani yatokee, na ndicho ambacho kinatokea. Na ukiangalia na sasa hivi tuna mashindano makubwa sana nchini. Ni mashindano ambayo sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunapigana vikumbo kwenda kuyatazama kwenye nchi za wenzetu, lakini leo yako Tanzania. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana na ni kitu ambacho tunasema uongozi uliopo umefanya jambo la kihistoria. Yawezekana lisitokee ama likatokea zaidi ya hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu Mara tunajivunia, lakini pia tunapongeza na Mungu aendelee kubariki.
Amina. Leo timu ya taifa inacheza.
Ndio.
Mkitoka hapa bila shaka mnakwenda Benjamin Mkapa. Utaratibu ambao umewekwa uchaguzi umalizike mapema kwa sababu hakuna kipengele na kwenda baadaye kutoa hamasa. Mambo yote haya mawili, watu mwanzoni walikuwa na hoji inawezekanaje na vitu vingine kama, lakini wenyewe mko comfortable kabisa.
Sababu ni kitu ambacho tumeshakiona kitu gani ambacho kinatakiwa, yaani Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo na sisi tupo kwa niaba ya Watanzania, lazima tufanye kile ambacho Watanzania wanakitaka kwa wakati. Jambo la timu ya taifa ni jambo la kitaifa ambalo kila Mtanzania anaona fahari kuona timu inapoelekea kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuchukui muda sababu utaratibu umenyooka kama rula.
Sisi kikubwa tukutakie tu safari njema, tunatumai utaondoka.
Naam.
Hautobaki Tanga.